Kwa sababu mnyororo ni mkubwa. Ukichukulia kwa mfano kilimo. Kilimo kina mnyororo mwingi, kuna malighafi nyingi zinahitajika pale, kuna kilimo chenyewe, kilimo kikitoka pale kuna usafirishaji, ukitoka kwenye usafirishaji unaingia viwanda, viwanda navyo vina process nyingi, kuna mauzo ndani, nje ya nchi. Sasa katika kila sehemu unatakiwa kuwa namna bora, kwa sababu muhasibu ndio kiungo cha sekta zote. Namna gani anashiriki katika kuongeza thamani? Sasa thamani inaongezwa ili kuwe na tija kwa manufaa mapana ya uchumi, lakini pamoja na hayo linafungamanishwa na maendeleo ya teknolojia. Sasa hivi katika mazingira tulionayo kuna artificial intelligence na mambo kama hayo, teknolojia inavyobadilika, mhasibu sasa yeye ndio kioo, anachangia nini katika kuongeza thamani katika mnyororo wote. Lakini sio hivyo tu, tunaona dunia inakwenda kwenye mambo ya maendeleo endelevu, sustainability. Nimesikia kuna mambo ya mazingira, tabia nchi na vitu kama hivyo. Kulikuwa na maendeleo ya Umoja wa Mataifa, lakini sasa hivi protocol tulio saini duniani kote, kuanzia ile makubaliano ya Glasgow na hata yaliyoko sasa hivi, kuna mpango wa Tanzania kuwa mfano wa kuondokana na uzalishaji wa hewa chafu, ambapo uzalishaji wa hewa chafu baada ya miaka 50 inatakiwa kuwa sifuri. Sasa tunafanya nini kama wahasibu? Kama wahasibu kuna standard ambazo NBA wamezitoa. Namba moja kuhusu maelekezo ya jumla, na namba mbili namna ya kuripoti mambo yahusianayo na tabia nchi, hasa mambo ya changamoto zilizopo na fursa ambazo unaweza ukazitumia. Kwa hiyo hiyo ndio dhana zima, na michakato inaendelea kulipeleka hilo katika sekta ya umma. Sasa mhasibu kwa sababu ndio kiungo mkubwa wa mipango, matumizi na yote yajayo. Sasa katika kongamano hili kutakuwa na mawasilisho na majadiliano mbalimbali ambayo mwisho wa siku yataleta wahasibu watafanya nini katika kuhakikisha wanakuwa mbele katika kuongeza thamani kwa kutilia maanani kwa sasa hivi mabadiliko ya teknolojia na mambo ya maendeleo endelevu ya kidunia.
Kwa lengo la kubaini fursa mbalimbali zilizopo katika tasnia ya uhasibu, lakini pia tukishirikishana changamoto mbalimbali zinazotokana na maendeleo ya sasa hivi, hasa maendeleo ya kidigitali, maendeleo kwenye biashara, maendeleo katika ulimwengu kwa ujumla, hata yakiwepo masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Yote hayo yanatuhusu sisi kama wahasibu, kwa kuwa wahasibu sisi ni washauri wakuu wa biashara mbalimbali, ni washauri wakuu katika sekta ya umma, zikiwepo mashirika yakiwepo, na ni washauri wakuu na watoa huduma wakuu hata kwa taasisi ambazo sio za kiserikali. Kwa hiyo tumekutana kwa lengo hilo mojawapo, na ili kutimiza lengo hilo tunaanza na mada moja muhimu sana ambayo ni kupata mawazo na kupata uzoefu kutoka kwenye Kamisheni ya Mipango, Tume ya Mipango ya Taifa, ambapo tunazungumza nao uelekeo wa nchi yetu kwa miaka 25 ijayo, na tunataka sisi kama wahasibu tuweze kubaini fursa, lakini changamoto, lakini pia kuweza kuweka mchango wetu wenye thamani katika kutafuta maendeleo ya nchi yetu. Pili, lengo la pili ni kwamba tumekutana ili kusudi tuweze ku network na kuwa na mahusiano mbalimbali hasa kwa wahasibu ambao ni wabobezi na wahasibu ambao ni vijana, wahasibu walio kwenye sekta ya umma na ambao wako kwenye sekta binafsi, pamoja pia na wataalamu kutoka sekta nyingine mbalimbali, hasa katika kujadili masuala ya teknolojia, masuala ya kimkakati na hata masuala ya afya. Lengo ni kwamba Kikubwa tuweze kuwa na mchango ambao una thamani kubwa katika maendeleo ya watu, lakini hususani katika maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Kipindi hiki cha kidigitali niseme kwamba yako mabadiliko makubwa. Tunaweza kama wahasibu kuwa kwamba tumejiandaa kwa miaka kadhaa kufanya mambo mbalimbali, lakini hatujajiandaa wengi katika mifumo mbalimbali ya kidigitali. Kwa hiyo ni lazima tujiweke katika mkao wa kuendelea kujifunza. Elimu yetu inakuwa ni endelevu. Lakini la pili, tuna vijana wengi ambao wanaingia katika tasnia hii ya uhasibu, nayo inabidi tuwaandae toka vyuoni, tuwaandae katika kampuni zetu, tuwaandae katika sekta mbalimbali, ili na wao waende sanjari na maendeleo ya kidigitali. Hatusemi kwamba vijana wanajua, vijana wanajua sana, lakini na wazee nao lazima waendane na mambo ya kisasa hivi. La tatu ambalo ni muhimu sana ni kwamba masuala ya kidigitali, maendeleo ya teknolojia yanakwenda kasi sana. Kwa hiyo kujifunza kwetu sisi sio kule kujifunza kwa zamani, ni kujifunza kwa kasi na kukaa mkao wa kuwa na mabadiliko.
Vijana na washauri waendelee kuipenda taaluma yao, waendelee kuitumikia na waendelee kuwa watu waaminifu katika taaluma, kwa sababu kwa kiwango kikubwa wao ndio watu ambao wanaelekeza na kutunza mambo ya fedha kwenye taasisi na hata kwenye nchi. Kwa hiyo ningewasihi wawe watu waaminifu katika kazi zao na katika taaluma yao.